Hitma ya kumwombea dua almarehemu Walid Fikirini aliyefariki dunia wiki iliyopita ilifanyika jana Jumamosi kwenye msikiti wa Muzdalifa kwa wanaume, na kwa upande wa wanawake ilifanyika nyumbani kwake Bububu, eneo linaloelekea kwa Fuji. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi aliongoza umma wa Waislamu kushiriki hitma hiyo kwenye msikiti ambao ulijengwa kwa ufadhili wa marehemu Mzee Walid Fikirini. Viongozi wengine wa ngazi za juu katika medani ya siasa aliyeshiriki hitma hiyo ni Babu Jumaduni Haji ambaye ni mwanafamilia ya marehemu na mtu ambaye anasimulia malezi makubwa aliyopata kwa mkono wa marehemu Mzee Walid Fikirini. Kisomo cha hitma kiliongozwa na walimu wa Madrasa Muzdalifa iliyopo mkabala na msikiti, pia ikiwa imejengwa na marehemu Walid Fikirini. Mwalimu Hamis amewahusia waumini wa dini ya Kiislamu kwamba ni muhimu kwa kila mwanadamu kuishi vizuri na kutenda mambo mema, ikiwemo kusoma Qur'ani na kujiandalia maisha ya kaburini kama alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ikasema au waladin salihin. Hapa watu wa tafsiri wanasema imetaja waladin salihi kwamba watoto wetu tuwalee katika mazuri ili watu waje watukumbuke. Lakini kwa yoyote ataka si mwanawe, madhali ni mwema, akiombea dua inamfika. Kutaka msamaha alokuwa si ndugu yako, ukamtakia msamaha, ukamtolea sadaka, Allah anaikubali sadaka ile na msamaha wako uliomtakia yeye.
Sheikh Maruzuku alisema marehemu Walid Fikirini alikuwa akifadhili harakati mbalimbali za kuinua Uislamu mjini na shamba.
Mzee Walid Fikirini, ukitazama tafsiri yake fupi kwamba alikuwa ni mtu wa kheri na alikuwa ni mtu ambaye mwenye kupenda kheri na akiwapenda watu wanaofanya kheri na watu wanaosimamia kheri. Huyu ndo mzee Walid Fikirini, akipenda kheri yeye mwenyewe. Huyu mzee kacha msikiti, ndio nikasema mzee Walidi ni mtu wa kheri. Huyu mzee ninamfahamu mimi, msikiti wa Miembeni. Mzee Walidi marhum zaidi ya miaka 15 mpaka 20 msikiti wake Ijumaa alikuwa akisali msikiti wa Miembeni.
Akitoa shukrani mbele ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, mtoto wa marehemu aliyeitwa Muhammad Walid alisema kwa niaba ya familia anajisikia fahari kupata kuungwa mkono na Waislamu wengi waliofika Masjid Muzdalifa kwa ajili ya hitma ya kumwombea marehemu baba yao.
Kwa niaba ya familia ya Walid Fikirini na ndugu zangu wote waliokuwa wapo kwenye ukoo huu, tunatoa shukurani kubwa kwa Mheshimiwa Rais, kwa viongozi mbalimbali wa dini ambao walihudhuria hapa, viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ndugu wananchi mbalimbali ambao wakiwemo ndugu zetu na marafiki zetu ambao mloacha yenu leo kwa lengo la mazumuni kuja kuunga mkono shughuli yetu hii. Kwa kweli hatuna cha kukulipeni isipokuwa tunaweza tukasema Allah mwenyewe ndio anajua vya kukulipeni.
Mzee Walid Fikirini alikuwa mtumishi mstaafu serikalini aliyejenga sifa kubwa ya kuwa mtu mwadilifu, mzalendo wa nchi ya Zanzibar. Ataendelea kukumbukwa kwa mchango wake usiosahaulika. Alifariki dunia tarehe 11 mwezi wa 8 2024, sawa na mwezi 6 mfunguo 5 mwaka wa Kiislamu 1446 na kuzikwa kijijini kwao Kikombetele. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nikiripoti kutoka VOP TV, mimi Nadia Hemed.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.